الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعل الإسلام خير دين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. زكى الله خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وزكى فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. وزكى منطقه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزكى ذكره فقال: ورفعنا لك ذكرك. Hadiruna alkiram, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi kuanzia mimi anayefuata na anayefuata na Sheikh Umar ni msafara wa mwalimu wetu mlezi wetu Sheikh Ali ibn Muhammad Mbwera. Na katika msafara wetu Sheikh Rashid aliongea, na yeye aliongea kwa niaba yetu sote sisi. Sheikh Ali Kitengo sisi ni mwenzetu sana. Sheikh Rashid ameacha mgonjwa hospitali kwa ajili ya kuja kumuunga mkono Sheikh Ali. Kwa hiyo tumekuja si kwa ajili ya kusema wala kutenda, bali tumekuja ili kuonesha ushirikiano na mwenzetu, lakini pia na Waislamu wote wa Chanika. Lakini kwa sababu tumetakiwa tuseme, na Sheikh ameniambia zungumza, na kwa kweli Sheikh Adam, Sheikh wetu wa wilaya, alishaongea mambo ya msingi na ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Banu Hashim, yeye Imamu Shafi'i ni Al-Muttalib, lakini anasema uhibbu salihina walastu minhum. Hizo ndizo nafsi za watu zimetakasika, ninawapenda waja wema, lakini mimi si katika hao. Tujiulize sisi watu wa sasa, na hasa wale wanaojinasibisha na ilmu, wale talabatul ilm, wamekuwa kiki yao na umaarufu wao kuwatukana wema waliopita, wema ambao tunatakiwa sisi ni fardhi kuwafata. Kumfata mtu mwema, rajul salih, ni wajibu. Allah anasemaje katika Qur'an? Tunasoma katika sala siku zote Suratul Fatiha, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hawa an'amta alayhim wamefasiriwa kule katika Suratul Nisa, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo kuwafuata watu wema ni wajibu. Tunawashambulia leo maimamu, mimi bwana sitaki madhehebu Shafi bwana, kana kwamba Shafi alikuwa ni mtu mmoja mshamba mshamba hivi, mjinga mjinga hivi. Tasfiyatul qalb, nyoyo zetu ndugu zangu tuzisafishe. Anasema qiwamu tasawuf ni tasfiyatul qalbi min awdari almadda, au imadu tasawuf tasfiyatul qalbi min awdari almadda, wa qiwamuhu silatu linsan bil khaliq alazim. Miguu ya tasawuf, Muislamu lazima awe na mahusiano na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ajabu iliyopo leo, tupo muridi, mtu muridi lakini haswali, lakini muridi hana alaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma sisi katika zile la ilaha saba zile, Sheikh Uwais anasemaje? Wal khamsatu lazima, sala tano ni lazima. Wewe muridi gani kuswali hauswali?
Lakini tuna muridi leo Qur'ani hawasomi wala hawaijui. Abul Qasim al-Junaid al-Baghdadi radiyallahu anhu wanfa'na bi'ulumihi anasema huyu al-Imam Abul Qasim al-Baghdadi ndiye aliyetuwekea hii tasawuf. Unapowazungumza wale mashahiri sufia, mabingwa wa tasawuf, wa kwanza ni huyu Abul Qasim al-Junaid, mwanachuoni wa karne ya tatu katika watu walioishi katika zile karne bora alizozieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa yeye katika tasawuf anasema ilmuna madhbutun bilkitabi was sunna, man lam yaqra alquran wa lam yatafaqah fala yuqtada bih. Ilmuna, ilmu yetu sisi watu wa tasawuf, madhbutun bilkitabi was sunna, imedhibitiwa kwa Qur'ani, imedhibitiwa kwa sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatakiwi muridi wa tariqati al-Qadiriyya, Shadhiliyya, Naqshbandiyya, Dandarawiya akawa Qur'ani haijui, akawa hana ilmu ya fiqhi. Ukisoma katika diwanu Shafi'i kule, Imamu Shafi'i anasema faqihan wa sufia fakul laysa wahid, ay kun faqihan wa sufia, kuwa mwanafiqhi, kuwa mwanatasawuf. Lazima vitu viwili viendane. Usio mwanafiqhi tu utakuwa kasi, utakuwa muovu, na usio mwanatasawufi tu utakuwa jahil, utakuwa mjinga. Lazima vitu viwili vikusanywe. Ndugu zangu, nimelazimika kusema kwa amri ya Sheikh na nilikuwa sitaki kusema, lakini sasa nikisema na Maimuna anakuja na huyu anakuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.